Nakuabudu Yahweh, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme, umeketi mahali pa juu, mahali wewe ni mfalme. Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, mioyo yetu imejawa na sifa na shukrani na mashangilio makuu, kwa sababu hii ndio siku ile uliyoifanya, nasi tutaifurahia na kuishangilia. Asante kwa sababu ni wewe umetuokoa na ajali na hatari zote za usiku na gizani, na hata umetuleta katika nyumba hii inayoitwa kwa jina lako. Unatupenda upeo, unatuwazia mawazo ya amani. Saa imefika, jina lako litukuzwe Mfalme. Upende kusema na ulimwengu waziwazi asubuhi ya leo. Mpake mafuta mtumishi wako Dr. Chris Mauki, ili kwa neema yako ya kimbingu apate kusema na ulimwengu waziwazi. Asante kwa ajili ya impact kubwa ya kipekee ya neno lako katika maisha yetu. Baba, ndipo ninapowaombea watoto wako wote, hata wanaosafiri na hasa wale ambao wanaenda mahali mahali ndani na nje ya nchi, ninawafunika kwa damu ya Yesu katika vyombo vyao vya usafiri. Ninavunja maroho ya mauti kwa damu ya Yesu. Chochote kilichonuiziwa kufa na mauti juu yao, tunavunja maroho ya mauti kwa damu ya thamani, kwa damu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Bwana, uwafunike watoto wako na nguvu yako ya ajabu. Mungu, nayeyusha kabisa kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Tunanyunyiza damu inenayo mema. Tunaruhusu hiyo damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe ikapenye katika mifupa na nyama na mishipa na chembe za damu. Mwana kondoo wa Mungu ichukuae dhambi ya ulimwengu, turehemu. Asubuhi ya leo ukapate kuwabariki watoto wako na kuwafunika na kuwatetea wote waliodhulumiwa na kuonewa. Utubariki sasa na daima, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu ni wewe. Wakupewa sifa ni wewe,
Katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana praise team. Mabibi na mabwana, ninanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Bwana asifiwe, haleluya. Tumpigie Bwana tena makofi mengi, haleluya. Kabla ya kumleta mtumishi wa Bwana asubuhi ya leo, nayo matangazo machache. Nanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kutangaza semina ya wanawake itakayofanyika tarehe 26 mwezi wa 4 2019. Ni semina ya wanawake wote wa makanisa mbalimbali na madhehebu mbalimbali, tunawakaribisha. Inaandaliwa na usharika wetu wa Kijitonyama. Ni ile ambayo tulifanya mwaka jana na hatukuweza kumaliza. Wanenaji atakuwa mchungaji Dr. Hoise Mboe na mchungaji Kimaro wa usharika huu wa Kijitonyama. Kwa hiyo tunawakaribisha katika semina hiyo. Kama tunapenda kumpigia Bwana makofi, pigieni anayeeleweka, haleluya. Na semina inafanyika pale kuanzia saa 3, saa 2 asubuhi. Na tutaanza na breakfast pale Consolata Mission kwenye kituo cha Wakatoliki pale Boko. Na kiingilio ni kama tulivyofanya pia kuonyesha commitment shilingi 30,000. Ni Ijumaa tarehe 26, ni siku kuu siku hiyo, hakutakuwa na kazi, ni siku ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na unaweza mama mwenyekiti, sijui kama yupo, nilimuona asubuhi tulipishana njiani, yule pale, yule mama pale, unaweza ukamuona ukajiandikisha baada ya ibada hii. Natumia fursa hii kualika wakina mama wote kutoka madhehebu mbalimbali na hasa wale ambao waliona jinsi ambavyo mwaka jana tulikuwa na semina nzuri lakini hatukuweza kufika mwisho, na tuliahidi ya kwamba tutaandaa, na ni ninyi wakina mama mliomba iandaliwe tena. Kama mmegeuka wanaume hapa katikati, mimi siwezi kuelewa, lakini nawaomba sana muhakikishe kwamba mnahudhuria, na nitajua kwamba katika ibada ya Morning Glory nina wanawake wangapi na wanaume wangapi. Hapo nitakapoona wakina mama nao waona hapo wamevaa wigi alafu hawaji, basi nitaendelea kujiuliza maswali huko rohoni mwangu. Kwani nawaomba sana sana tarehe 26 Ijumaa, madhehebu mbalimbali na mama wote, ili mradi ni mama ni mwanamke, tunakuomba tafadhali hakikisha unashiriki. Tutakuwa pale kwa siku nzima na tutakuwa na maombi maalum. Na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya waandishi wa vitabu ambao wametuletea vitabu vizuri. Tuna kitabu cha alichoandika Pastor Jesse Jonathan, Mkabidhi Bwana Maombi Yako, maombi 21 na hatua za maombi. Katika hizo hatua 21 tulishakifafanua. Alafu tuna vitabu viwili hapa vya watoto wa rika ya miaka 10 mpaka 14, wavulana kwa wasichana, vipindi vya maisha, kuwa kijana. Na vimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Imeandikwa na profesa mmoja kutoka Marekani ambaye ni rafiki wa usharika huu, na vimekuja hapa hivi vitabu viwili vya wasichana na wavulana. Usinunue kitabu cha mvulana ukampelekea msichana, utaleta matatizo makubwa. Kwa hiyo ninaomba sana, kama una watoto wa umri huu wa malezi, vile vitabu vitakuwa pale nje, vimewekwa pale na kamati yetu ya malezi ya Sunday School. Alafu tuna mwandishi mwingine wa kitabu anaitwa Advocate Stella Derrick Mdawa, na yeye anakaa Ujerumani. Ametuandikia vitabu vizuri sana, maombi ya siku 7 kwa mtoto na neno la kila siku kwa siku 7, ambalo unaweka kwenye begi la mtoto na anaweza kutembea nayo akiwa shuleni, na hii inawasaidia sana kwenye pastoral programs, na imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nitaomba sana, vitakuwa pale nje, unaweza ukapata nakala ya kwako. Ni vitu vya malezi ya watoto. Natumia fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa kwanza kuwashukuru watumishi wa Mungu ambao wako pamoja nasi. Engineer Goodluck Mushi, tunamshukuru, amehubiri asubuhi jana jioni na ataendelea na next week pia. Lakini tuna Emmanuel Shemdoe, tulikuwa tumemtuma usharika wangu wa nyumbani Kana Tanga, na amerejea kutoka Tanga jana. Tungempigia Bwana makofi kwa ajili yake.
Moyo wangu unajawa na unyenyekevu sana kutambua tena uwepo wa mtumishi wa Bwana Dr. Chris Mauki ambaye ni mnenaji wetu katika ibada hii ya asubuhi ya leo na ataendelea mpaka Ijumaa. Tunamshukuru Mungu kwa hazina kubwa ambayo Mungu ameiweka ndani yake, lakini kwa kukubali kushiriki pamoja nasi ibada hii ya mashujaa, ibada ya asubuhi, na yeye tutamsajili kwenye fomu ya mashujaa atakapomalizia Ijumaa kwa kujitoa kuja hapa asubuhi. Dr. Chris Mauki, tuna furaha kubwa kuwa pamoja nawe mahali hapa. Na sasa naomba nikulete kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Na tungempigie Bwana makofi mengi. Oh, waliobarikiwa wangepiga na vigelegele vya shangwe. Hallelujah. May God bless you, sir. Thank you.
Hayo makofi hayatoshi, naomba mpigie Bwana Yesu makofi makubwa kabisa. Kama ilivyokuwa jana, mgeukie jirani yako, mwambie sio bure wewe kuwa hapa. Mwambie tena sio bure wewe kuwa hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nikutie moyo mtu wa Mungu, asubuhi nyingine tena ambayo Bwana amekuamsha, tunakwenda kula pamoja mkate wa asubuhi, alafu Bwana atakwenda kutenda kitu katika maisha yako. Haleluya. Nimefurahi asubuhi ya leo, mke wangu mpenzi amenikampani na nimeona amesimama kushiriki pamoja na timu ya kusifu na kuabudu. Miriam, Mungu akubariki sana. Unaweza kusimama ukawevu kidogo, watu wa Mungu wakakuona. Amen. Asante sana. Haleluya. Wangapi wanakumbuka somo la jana? Amen. Kichwa cha somo ambacho tulianza nacho jana ni tabia zitakazomshawishi Mungu ili aweze kukuongeza. Tabia zitakazomshawishi Mungu ili aweze kukuongeza. Ni vitu gani ambavyo unaweza ukavitengeneza kama tabia ili Mungu aweze kukuongeza? Na jana tuliangalia tabia ya kwanza ambayo nilikuambia ni namna ya kukita misuli yako katika kulifahamu neno la Mungu na kuishi sawasawa na kutii neno la Mungu. Na maandiko yanayotuongoza, kumbuka kabisa kwamba alitoka katika Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka wa 5, alafu mstari wa 12 na 13. Leo naweza nikaongeza mistari mingine, lakini tuta dwell katika mistari hiyo. Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka wa 5, alafu 12 mpaka 13 ndio neno ambalo linatuongoza. Funika macho yako tumwambie Mungu kitu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakusihi mafuta yako mabichi yakawe juu yetu na juu ya akili zetu, yatakase na kusafisha nafsi zetu katika uelewa wa kimungu, katika kulielewa na kulitambua neno lako, kulitafakari na kuliona linafanya kazi katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kila mwenye pumzi aseme amen. Naomba nikupe background kidogo tulichoongea jana. Tumesema baada ya muda mrefu wa kufundishwa kuhusu msamaha na namna ambavyo kazi ya msalaba ilifanya kitu katika maisha yetu, ikatengeneza msamaha ambao tukaambiwa imekwisha, tumesamehewa, tumeoshwa dhambi na kupigwa kwake tumepona. Baada ya hayo, nini kinatakiwa kiendelee katika maisha yetu? Nini kinatakiwa kifanywe katika maisha yetu? Ukurasa gani tunatakiwa kuufungua katika maisha yetu baada ya kutangaziwa msamaha, baada ya Kristo aliyekufa msalabani kufufuka siku ya tatu kama alivyoahidi? Je, tukae tuendelee kufurahia maisha? Hapana. Kuna namna ambavyo tunatakiwa kuishi, kuenenda, kusema, kutafakari maisha na kuishi tofauti na tulivyokuwa tunaishi kabla hatujasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Na baadhi ya vitu ambavyo vitakavyotusaidia kuishi baada ya kusamehewa ni namna ya kuitune akili yako, namna ya kuitune brain, ubongo wako, ili viweze kukutengenezea baadhi ya tabia ili ziweze kumshawishi Mungu aweze kukuongeza, aweze kukupanua. Nakumbuka jana nikazungumza, ninalalia katika maombi aliyoomba Jabez au Yabes mtumishi wa Mungu, katika vile vitu vitano alivyokuwa anamwambia Mungu. Cha kwanza akamwambia nibariki, bless me indeed. Lakini cha pili alimwambia expand my territories, nipanue hodhi zangu, Panua mipaka yangu. Lakini aliendelea kumwambia Mungu, nenda na mimi ndio utakapokwenda, niokoe na yule mwovu. Lakini ninaegemea hapo kwenye kupanua hodhi, kuongezwa, to be increased. Na nikasema jana kwamba watu wengi sana tuna kiu ya kuongezwa. Watu wengi sana tunafunga na kuomba ili tuongezwe. Watu wengi sana tunatamani kupanuliwa kwenye mishahara, kwenye vipato, kwenye malezi, kwenye kumjua Mungu, kwenye kupona, kwenye miujiza. Lakini ukweli ni kwamba ishu ya kwamba kwa nini hatuongezi sio ishu ya Mungu, ni ishu ya kikombe ulichonacho kina ukubwa wa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kikombe ulichonacho kina ukubwa wa kiasi gani? Na hichi kikombe kinaendana sana na your conducts, your daily conducts, namna ambavyo unaishi, unafanya, unaenenda kila siku. Na ndio maana hivyo vitu tunaviita tabia. Sasa ili tabia iweze kufanyika, ni lazima nafsi yako uweze kuitrain, nafsi yako uweze kuitrain kufanya baadhi ya vitu mara kwa mara viwe tabia yako. Na watu wataalamu wanasema the most flexible organ is the brain. Kati ya brain, kati ya organs ambazo ni flexible, unaweza ukazitwin unavyotaka wewe, ni ubongo wa mwanadamu. Na kati ya mambo ambayo natamani katika siku hizi chache nikusaidie ni kutwin nafsi yako na brain yako viweze kukusaidia kuleta matunda ya tabia. Na hizo tabia Mungu akikutazama aweze kuzungumza kama alivyomwambia Shetani, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Mungu akimwangalia Ibilisi aweze kumwambia, je, umemuona Josefu? Je, umemuona Eliona? Je, umemuona Chris? Je, umemuona fulani? Je, umemuona fulani? Kwa sababu tabia zake zinamshawishi Mungu aweze kukuongeza. Jana nilizungumza tabia ya kwanza ya kujiweka katika neno la Mungu. Leo naomba nikupe tabia ya pili, na muda ukiniruhusu nitakupa tabia ya tatu. Tabia ya pili inasema, jenga tabia ya kuweka mabadiliko katika mazingira unayoishi. Jenga tabia ya kuhakikisha unafanya mabadiliko katika mazingira unayoishi. Jenga tabia ya kuhakikisha kuna changes katika mazingira unayoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jenga tabia. Naomba nikwambie, sio habit ya kawaida kuwa mtu ambaye unataka kufanya mabadiliko. Kikawaida mwanadamu kwa asili anapenda kitu tunachokiita reluctancy. Anapenda kukaa na kuona vitu vinakwenda. Anapenda kukaa na kuona vitu vimefanyika. Anapenda kukaa na kuona wamefanya, wameshajenga, wameshahubiri, wameshabadilisha, wameshafanya usafi. Sio kawaida ya mwanadamu. Kiasili tunapenda kuona vitu vinafanyika. Lakini naomba nikwambie asubuhi ya leo, baada ya kusamehewa, you don't just stay, you do something. Baada ya kusamehewa hubaki tu ukabaki unaimba mapambio, unafunga na kusubiri. Unatakiwa kufanya kitu, unatakiwa kubadilisha mazingira yanayokuzunguka. Unatakiwa kuishi tofauti na vile ambavyo walikuzoea kukuona. Unatakiwa kuishi tofauti na vile ambavyo wamezoea kusema kwamba wewe ndivyo ulivyo. They must see a difference. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utakuwa unaishi vile vile sawasawa na wakati hujasamehewa, utofauti uko wapi wa Yesu kufa msalabani? Kama kunena kwako kutakuwa vile vile, kama kutenda kwako kutakuwa vile vile, kama fikra zako zitakuwa vile vile, kama maisha yako yako vile vile, kama everything katika maisha yako kiko vile vile wakati Kristo hajatangaza msamaha, kuwapi kufa kwake? Kuwapi kumwaga kwake damu? Iwapi mantiki ya sentensi aliyosema imekwisha? Tabia ya pili, jenga tabia ya kufanya difference, ya kuweka tofauti katika mazingira uliopo. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka jana tulisoma, wakati tunasoma katika mistari tuliyosoma, ule mstari wa 6 alafu mstari wa 12 na 13, maandiko nasema Isaka akakaa katika Gerari, akakaa katika Gerari. Mstari wa 12, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Watu wa Mungu, naomba nikukumbushe historia. Kumbuka, Gerari sio nchi aliyozaliwa Isaka. Gerari sio mji wa ardhi ambayo ni yake na alitengenezewa kule. Kumbuka, Gerari sio Israel.
Ingekuwa sasa tungesema motherland. Haikuwa motherland ya Isaka. Gerari ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa controlled na Wafilisti, na nikasema Wafilisti ndio Palestina sasa hivi. Lakini kumbuka Gerari alishapewa baba wa Isaka anaitwa Ibrahim. Na Mungu akamtokea Isaka akamwambia utakaa hapa kwa sababu nimekupa. Na jana nilikwambia ilikuwa ada, ilikuwa kawaida kila wakati wa adha, njaa, nyakati za mapito walikuwa na tabia kukimbilia Misri. This time Mungu akamwambia haendi mtu Misri, unakaa hapa hapa Gerari, pale ambapo Mungu alishamwapia baba yake Ibrahim kwamba atampa. Kumbuka Gerari sio sehemu ambayo ilikuwa ni yake kuanzia kipindi cha zamani, ila kumbuka Isaka anaamua kudwell, kukaa Gerari na kuhakikisha anaishi maisha ya tofauti tofauti na Wafilisti wanaoishi pale kila wakati, kwa sababu anafahamu ahadi za Mungu kabisa ya kwamba hii nchi baba yangu alipewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mara ngapi una uhakika na kuzipokea na kuziishi ahadi za Mungu kwa sababu unajua ulipewa wewe? Ni mara ngapi una confidence ya kuclaim ahadi za Mungu kwa sababu una uhakika ya kwamba ulipewa wewe? Maandiko yanasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba kila tukiombacho sawa sawa na mapenzi yake tunafanya nini? Tunapokea. Mara ngapi una confidence ya kukaa mahali ulipo ukamwambia Mungu, nataka nione mabadiliko hapa kwa sababu umeahidi kitu fulani. Maandiko yanasema kila utakapokanyaga nimefanya nini? Nimekupa. Mara ngapi umeweza ukaweka mabadiliko na kuhakikisha kuna mabadiliko katika sehemu unayoishi kwa sababu wewe umetengwa, wewe ni wa tofauti, wewe sio kama wengine wanaokuzunguka kwa sababu damu ya Yesu Kristo ilifanya kitu katika maisha yako. Mara ngapi umetamani kuwa wa tofauti? Mara ngapi umetamani kuwa a different person? Maandiko yanasema yeyote aliyempokea Kristo amekuwa nini? Kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, amekuwa mapya. Ni kwa namna gani unaishi katika neighborhood unayokaa, Mbezi Beach, Boko, Tabata, alafu katika ule ujirani wako wanafahamu kabisa kwamba jinsi unavyoishi, jinsi unavyoenenda, jinsi unavyofanya mambo, wewe ni a new creation, unavyobadili mazingira ya lile eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bahati mbaya sana, maofisi tunayofanya kazi, if they complain, we complain. Wakilalamika sisi tunalalamika. Wakilalamika uchumi mbaya na sisi tunalalamika uchumi mbaya. Wakilalamika mambo yamebana sisi tunalalamika mambo yamebana. Wakilalamika miaka hii migumu na sisi tunalalamika miaka migumu. What is the difference? Yesu akasema taa haiwashwi ikawekwa chini, inawekwa juu. Akasema ninyi ni taa ya ulimwengu, ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Where is the difference? Kama mazingira yako yatabaki kuwa vile vile kama wakati Yesu hajasema amekwisha msalabani, there's no meaning of. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani asubuhi ya leo ujenge kiu. Natamani asubuhi ya leo ujenge hamu ya kuhakikisha unabadilisha mazingira. Unajenga tabia ya kuhakikisha kwamba ukiwa kwenye group fulani watu waone tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwenye group fulani la WhatsApp watu waone tofauti, waone kwamba tuna mtu huku wa tofauti. Sio wanacho discuss na wewe una discuss, wanachoshangilia na wewe unashangilia, wanachosema kizuri wanaona na wewe ndio unaenda kusema hey, tuma tena ile video ile, tuma na ile video na mimi sikuiona ili. Where is the difference? Bwana Yesu asifiwe. Jenga tabia ya kufanya tofauti. Jenga tabia ya kubadilisha mazingira uliopo. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Isaka yuko Gerari. Gerari ina njaa, Gerari ina famine, ina ukame, lakini maandiko yanasema akakaa Gerari, akapanda mbegu katikati ya watu wasioamini kwamba ni msimu wa kuvuna. Isaka anavuna. Isaka kondoo zinaongezeka, ng'ombe na mbuzi zinaongezeka, wanabaki wanamshangaa. Kwa nini? Kwa sababu hakuamua kuondoka Gerari. Alisema nabaki hapa hapa kwa sababu nimeletwa kubadilisha mazingira na sio mazingira kunibadilisha mimi. Mtu wa Mungu, amua kubadilisha mazingira, usiruhusu mazingira ya kubadilisha.
Ofisini kwako amua kubadilisha mazingira, usiruhusu mazingira ya kubadilishe. Unasema ndoa ni ngumu, ngoja nikwambie, you don't quit. Unakaa pale unabadilisha mazingira, sio mazingira yanakubadilisha wewe. Kama wewe uta complain kama ulimwengu unavyo complain, where is the difference? Bosi wenu anasakama watu, bosi wako amekuwa mwiba, kila mmoja ana complain. Ngoja nikwambie, maandiko yanasema japokuwa tunaenenda katika mwili, lakini silaha zetu sio za mwili, lakini zina nguvu hata kuangusha ngome. Wakati wenzako wanapigana katika silaha za mwili, ngoja nikwambie, ingia ardhini. Wanawaambia watu, I fight underground but I manifest overground. Jifunze, unapigana underground lakini matokeo yanaonekana wapi? Ngoja nikwambie, wakati Yesu Kristo anakufa, maandiko yanasema masaa matatu ilipofika saa 9, ishara, anakufa mtu Golgota, lakini pazia linapasuka. Anakufa mtu Golgota, lakini earthquake inatokea. Anakufa mtu Golgota, lakini mambo yanabadilika. Ngoja nikwambie, ukiwa katika ofisi fulani, mtu fulani yuko katika department ambayo wala haieleweki wala haizungumziki, mtu wa kawaida, lakini shake the office. Umekaa kwa wakwe zako na nyumba yako, umeolewa, wanamdharau mume wako. Ngoja nikwambie, you can be there and shake the clan. Unaweza ukaa pale ukatingisha ukoo, wakafahamu kuna mtu yuko sehemu fulani. Ngoja nikwambie, Paulo na Sila walivyokuwa gerezani, uwepo wa Paulo na Sila uliweka tofauti, na wafungwa wengine walitake advantage ya kuwepo kwa watu wawili kwenye gereza. Naomba nikuulize, majirani zako wanatake advantage ipi ya wewe kuwepo katika mtaa uliopo? Majirani zako wanateka advantage gani ya wewe kuwepo katika kanisa ulilopo? Ngoja nikwambie, ofisi yako, wafanyakazi wenzako, bosi wako anateka advantage gani kwa wewe kuwepo katika ofisi uliopo? Ngoja nikwambie, mume wako ambaye hajamjua Kristo anateka advantage gani kwa wewe kuwepo pale? Au na wewe unazungumza vile vile kama wanawake wengine wanavyozungumza, wakiwasomeka, wakiwasengenya, wakiwakata makavu live waume zao, na wewe unamwambia na mimi atanikoma, atanikoma. Ngoja nikwambie, you must create a difference. Jenga tabia ya kuweka tofauti katika maisha yako. Tabia ya tatu. Tabia ya tatu. Tabia ya tatu. Jifunze kumiliki eneo ulilopewa. Jifunze kumiliki. Take possession. Take possession. Jifunze kumiliki. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jifunze kumiliki. Jifunze kumiliki. Ukiangalia ule mstari wa 12 mpaka 14, utaona jinsi ambavyo pamoja na kwamba ardhi alipewa baba, pamoja na kwamba ni nje ya mipaka ambayo walistahili kuishi, lakini baada ya ahadi za Kristo, Isaka anamiliki, ana possess, anamiliki ardhi, anapanda, anavuna, mifugo inaendelea, anamiliki. Ngoja nikwambie, kuweza kumiliki is a behavior. Bwana asifiwe. Kumiliki ni tabia. Ukishindwa kumiliki, wanamiliki wengine. Bwana asifiwe. Kwani hujawahi kukaa kwenye ofisi ukashangaa kuna watu wanakuja wapya wanakuacha? Haujawahi kukaa kwenye ofisi ambayo ukashangaa kuna watu wanakuja wanapanda cheo kichwani kwako na wewe uko hapo hapo? Kwani hujawahi kukaa kwenye neighborhood, kwenye ujirani ambayo kuna mtu anakuja anaanza anafanikiwa wakati wewe upo unaangalia tu? Kwani hujawahi kuwa kwenye kanisa au kwenye fellowship ambayo kuna mtu anaokoka alafu anakuwa kiroho wakati wewe unatazama tu? Hujawahi kuona watu ambao walikuwa wachanga katika marriage wanakuja kuoa na kuolewa wanafanikiwa mpaka unatamani kuwaomba ushauri, lakini unaona aibu kwa sababu zamani walikuwa wanaomba ushauri kwako lakini washakupita. Naomba nikwambie, jifunze kutengeneza tabia ya kumiliki. Maandiko yanasema kila utakapokanyaga Mungu amefanya nini? Amekupa. Miliki kila sehemu unayopewa, miliki kila kona unayopewa, kila sehemu ambayo Mungu ameamua kukupa. Ngoja nikwambie, miliki. Naomba nikwambie, Kupewa ni jambo la kwanza, kumiliki ni jambo lingine. Bwana asifiwe. Wewe kununua kiwanja Goba ukasema hichi ni kiwanja changu, ukalipa ukapata hati, hiyo ni kitu cha kwanza. Kumiliki katika ulimwengu wa roho ni kitu kingine. Ukaoa ukapata mke, ukapata mume, ukaingia kwenye ndoa, ni jambo la kwanza. Kumiliki ile ndoa na kuwa na control katika ulimwengu wa roho ni kitu kingine. Ukanunua gari ukaliweka barabarani ukakata insurance, ngoja nikwambie, ni political matter, ni organizational matter, ni jambo la kwanza kumiliki lile gari na kuliwekea ulinzi katika ulimwengu wa roho na kulirepossess ni jambo lingine. Ngoja nikwambie, kuna watu wamenunua vitu ambavyo vilishatengenezwa katika ufalme mwingine, wakaendelea kusafa kwa sababu vilishamilikiwa na upande mwingine. Unachotakiwa mtu wa Mungu, eneo lilo unafanya repossession, kwa sababu hujui nani alimiliki. Uko kwenye ardhi unalala ambayo hujui nani aliwahi kuishi pale, nani aliwahi kufanya nini pale, nini kiliwahi kuchinjwa pale, maneno gani aliwahi kutamkwa pale. Ngoja nikwambie wapendwa, hatutakiwi kukimbia sehemu. Wapendwa wengine wanasema mtaa huu nimeambiwa una wachawi sana. Ngoja nikwambie, so what, what next kama kuna wachawi sana? So what? Haya maeneo nimeambiwa hii sehemu bwana watoto wanakufa sana. So what? Kuna hili shirika nimeambiwa watu wengi wakipata ujauzito mimba zinatoka kwa sababu hii ofisi wana tabia. So what? Wewe nafasi yako ni nini? Unapo repossess, ngoja nikwambie, unabadilisha umiliki. Kama ilivyo kwenye hati, ukinunua kiwanja chenye hati ya mtu, unavyo repossess, unabadilisha ile hati kuwa kwenye jina lako. The same procedure katika ulimwengu wa roho, una repossess, unabadilisha umiliki kutoka umiliki wa upande wa giza kuwa umiliki katika upande wa nuru. Ngoja nikwambie, hizo ndizo kazi rahisi tunafanya watu wa Mungu. Hatukimbii matatizo, tunayamiliki na kuyabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Maeneo mengi sana nilipowahi kuishi, whether kwa kupanga au kwa kujenga, nilipowahi kusikia kwamba kuna hadithi ya kwamba eneo lile lina mchawi, nilikuwa nimekuongea na familia yangu muda mrefu kwamba is either ni yeye anaondoka au tunahakikisha kwamba Yesu Kristo akufa msalabani, kwa sababu haiwezekani unakaa sehemu kwenye neighborhood yako kuna mtu ambaye analoga, kuna mtu ambaye anasemekana anawanga, si kuna mtu anasema anatembea na ungo, alafu wewe unakuwa wa kwanza kuogopa na kuambia watu wengine, jamani watch out, watch out, huu mtaa huu jamani, inabidi hapa, inabidi uwe umejiandaa. Ngoja nikwambie, wewe ndio unatakiwa wa kwanza uwe umejiandaa na kuhakikisha wengine wote wanalindwa kwa sababu you are there. Maandiko yanasema ardhi na maeneo yanabadilikiwa kwa sababu mtu wa Mungu yuko pale. Haiwezekani watu wengine waendelee kuishi kwenye hofu wakati unayemjua Mungu uko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni magonjwa yanapita kwenye ukoo, yanapita kwenye familia, kitendo cha wewe kumjua Kristo lazima kilete, lazima kimanifest tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ujifunze kumiliki. Jifunze ku take possession. Naomba mtu wa Mungu asubuhi ya leo unakwenda ofisini, kama hujawahi kufanya repossession ya ofisi yako, fika ofisini, funga mlango, zunguka, mwambie kama ni ofisi ya ghorofa, mwambie Mungu, kuanzia ardhi ya chini ninakamata, ninateka katika ulimwengu wa roho, ninasafisha kwa damu ya Yesu Kristo, ninamiliki eneo hili katika jina la Yesu Kristo, ninaweka ufalme wa Mungu hapa katika jina la Yesu Kristo. Na utaona mambo yanafanya nini? Mambo yanabadilika. Ngoja nikwambie, we are not here to be changed, we are here to transform. Hatuko hapa kubadilishwa na circumstances, tuko hapa kuzibadilisha circumstances. Hatuko hapa kutii circumstances, tuko hapa kuzibadilisha circumstances. Mimi Mungu naye muamini ananiambia nikiweza kucontrol spiritual realm, ninaweza kucontrol physical realm. Watu wengi, wapendwa wengi, hatuwezi kucontrol spiritual realm, tunabaki kusubiri vinavyotokea katika physical realm. Ngoja nikwambie, ukiishi maisha ya kutegemea kinachotokea kwenye physical realm, kwenye ulimwengu unaoonekana, it's too late. Wakati ule wakati si wa digital, picha zilikuwa zinaanza kwenye negative. Kwa hiyo unaangalia negative ndio unaenda kufotoa picha. Kama huwezi kucontrol negative, huwezi kucontrol picha yenyewe. Sasa kwa nini usubiri picha wakati una uwezo wa negative?
Kwa nini usubiri hard copy wakati una uwezo kucontrol soft copy? Kwa nini usubiri kitokee wakati una uwezo wa kucontrol kabla hakijatokea? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi sana yanatukuta kwa sababu hatu repossess maeneo tulionayo. Nimekupa tabia mbili leo. Nimekupa tabia mbili leo. Jifunze kupossess, jifunze kumiliki. Lakini vile vile jifunze kuwa na tabia ya kuweka mabadiliko katika maeneo ambayo unaishi. Simama kwa miguu yako miwili. Robo shanda rabo sika. Fumba macho yako tumwambie Mungu kitu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neno lako. Asante kwa maneno yako matamu kama asali. Asante kwa kuzungumza na sisi asubuhi ya leo. Tunalibariki jina lako Jehova Shalom, Jehova Rafa, Mungu tuponyaye. Endelea kusema na sisi, zungumza nasi kila wakati. Tupe kutafakari neno lako, tupe kuliweka ndani yetu, likaweze kuwa chapa katika maisha yetu. Bariki siku yetu ya leo ikawa siku ya baraka katika kila tutakachokifanya. Tusaidie kumiliki katika kila tutakachokikanyaga na kukiendea na kukishika. Tusaidie Bwana kuteka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na baraka zako za msalaba zikaambatane pamoja na sisi. In the mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Huku ukimpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amen.
Asante sana daktari. Mungu akubariki sana Dr. Mauki. Naomba uinue mkono wako juu. Baba, asante kwa sababu saa imefika watoto wako tunapoondoka katika nyumba hii. Yatosha, kwa maana umesema na mioyo yetu. Umelituma neno lako na halitakurudia bure. Uhimidiwe, maana linatimiza na makusudi yake. Asante kwa ajili ya wote walioisikia sauti hii Bwana, waliotusikia wakiwa hapa na wale waliosikia kwa njia ya radio na TV online. Roho Mtakatifu ukapate kubadilisha maisha ya watoto wako. Ninaiombea siku hii ya leo ikawe ya baraka. Uso wako uende pamoja na watoto wako, ubariki njia na mapito yao, uwape neema ya kubadilisha kila mazingira na kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Saa imefika, usikubali dhabihu na sadaka zetu tunazozitoa mbele zako. Tunaomba utubariki sisi na sadaka yetu, na utubariki sasa na daima, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Nachukua dhabihu na sadaka yako nzuri unapomtolea Bwana asubuhi ya leo. Chukua sadaka yako ukiwa unaomba na kunena, na unapoondoka kwenda makazini, uso wa Mungu kufunike na uso wa Mungu uende pamoja nawe. Yule Mungu aliyemtangulia Musa na Joshua na akutangulie, ukauone mkono wa Bwana. Haleluya. Wakati huu pia ninakushukuru sana Dr. Chris. Asante sana kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Mungu wa neema aendelee kukutunza na kukufunika. Na wakaribisha pia wale wanaotusikia kwa njia ya video, kwa TV online na kwa radio kutoa sadaka yao pale walipo. Neema ya Mungu iende pamoja nanyi. Usisahau kupitia baadhi ya vitabu ambavyo nilitangaza vitakuwa pale nje. Tumsifu Yesu Kristo.